505,199 ambao wamesajiliwa kulingana na ripoti ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter @KBCchannel1 na vilevile @Kipnusu Timothy. Acha ujumbe wako kuhusiana na mdahalo ambao utakuwa unatokota hapa kwenye studio, na bila shaka nikinafasika nitakuwa napitia ujumbe wako. Karibu sana Karanja kwenye studio zetu za KBC.
Asante sana.
Moja kwa moja, pengine tueleze Karanja ni nani na pengine unahusika kivipi katika masuala ya ujenzi wa taifa hasa katika wakfu wako wa Fertility Kenya.
Okay. Kwa majina naitwa Cecilia Karanja, mimi ndio founder Fertility Kenya. Fertility Kenya ina deal na watu wale wapate watoto. So nimekuwa katika kimbao mbele ya kumaliza stigma ile iko associated na infertility. Yes.
Pengine katika harakati zako kufanya kazi na shirika hili, nini hasa kikakuchochea ukasema sasa unajitosa kumenyana na baadhi ya wale ambao watakuwa wanatafuta uungwaji mkono kwenye kiti cha wanawake hapa kwenye gatuzi Nairobi? Nini hasa kimeweza kukuchochea?
I think kile kimeweza kunichocha ili niweze kuwania kiti cha women rep ni changamoto iliyoko. Nimekuwa na nikiweza kujaribu kufikia viongozi ili waweze kumaliza hiyo stigma ambayo iko na watu wale wana struggle na infertility, especially wamama, na nisijakuwa nikipata hiyo mafanikio ya kupata suluhu. So nikasema kwa nini mimi nisiingie kwenye hiyo kiti niweze kusaidia Wanakenya wale wako na hiyo shida, na pia niweze kusaidia wamama pia wale ambao wanaonewa katika Nairobi.
Shikilia hapo Mheshimiwa Karanja. Mtazamaji, vile vile hii leo tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika uongozi, hasa ikizingatiwa kwamba taifa hili limekuwa likipambana zaidi na kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia. Kumbuka kwamba hatujaweza kuafiki ile thuluthi mbili ya uongozi kwenye wanawake, na bila shaka vile tutadadavua swala hilo. Na vile vile hii leo basi wanahabari wetu vile wanafuatilia taarifa kuu ambapo kama nilivyodokeza kinyang'anyiro cha Agosti 9 kinaendelea kupamba moto. Kuna mkutano ambao utakuwa unaendelezwa hii leo na viongozi kutoka chama cha ODM akiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi kwenye chama cha ODM Catherine Mumma, ambapo bila shaka watakuwa wanazungumzia kuhusiana na masuala ya chama hicho. Tuzungumzie kuhusu swala hili kwa miaka au miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tukisema kwamba wanawake waweze kujitosa kwenye ulingo wa siasa, na tumetizama hatujaweza kuafiki ile idadi inayohitajika. Ni furaha iliyoje tuliona kwamba magavana waliweza kupatikana watatu kwenye uongozi au kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Tuko wapi kama taifa kuhusiana na kujumuisha wanawake katika uongozi?
Naweza sema kwa wakati huu tunajaribu, bado tujafika pale ndio, lakini kwa saa hizi wanawake sisi tumekuwa empowered, tumekuwa tumejitambua kwenye uongozi na ndiposa unaona kuna wanawake wamesimama katika kiti cha ugavana na wengine wamejisimamisha katika kiti cha MCA, ma MP na saizi pia women rep. Na nakwambia hao wamama wote ambao wamesimama, sisi ni wamama tough, ni wale ambao wanajiamini. Na kweli tuseme tumekosa, tuko hapo, lakini bado tujafika pale juu, na ninaendelea kuhimisha watu waweze kujitokeza kwa wingi kama wanawake ili kusimamia ama kuwania hiki kiti cha ubunge katika parliament yetu.
Kwa mtazamo wako, nini hasa kinasababisha kutokuwepo kwa hii usawa wa kijinsia? Pengine nini hasa kinachangia baadhi tu ya wanawake kutojitokeza? Manake wengi wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, kwamba mwanamke anaweza jitosa kwenye ulingo wa siasa kuwania pengine kiti cha ugavana, kiti chochote kile, lakini unaona kwamba hawezi kufua dafu katika kinyang'anyiro hicho. Pengine swala hili la warai wanawake wenzenyu kuweza kuwaunga mkono inakuwa ni changamoto?
Hapana, sidhani saa hizi tuko hapo. Saa hizi sisi kama wamama tumebadilika.
Naam.
Tuna support wamama wenzetu. Kama mimi nimeenda kwa ground na watu wako tu sawa na mimi, Nimeona pia magavana wote wakikanyanga kwa ground, watu wanakuwa wako na crowd zao. Nadhani ile kitu ambayo inafanya watu wasiweze kukua wanachangamka kama wamama ni number one ni society. Unajua vile tumereziwa up kama wamama, tumekuzwa tukijua wababa ndio wako head of the house ama ni wao wako juu kutuliko, lakini saa hizi kama tunavyoendelea tunaenda tukijua pia sisi tunaweza kupata equal opportunity kama wamama in the government. Yeah.
Na pengine unapozungumzia katika mabunge ya taifa hili na bunge la kitaifa na bunge la seneti kuhusiana na wale wanawake ambao tayari wamepata nafasi na wao kujitokeza waziwazi hata kupeleka mswada bungeni na kuhakikisha kwamba mswada huu unapitishwa, hasa mswada ambao pengine unaweza saidia kuwarai na hata kuwapatia wanawake nafasi nzuri ya kuwania nyadhifa mbalimbali, pengine kuhusiana na miswada, kwa mtazamo wako, manake unapoazimia kutafuta kiti hiki, pengine kuna swala ambalo unaona kwamba unaweza kufanya vema hata ukikwenda kwenye bunge hilo la kitaifa.
Kwangu mimi nataka kutetea wamama kwa mambo ya miradi waweze kukuwa empowered, wapatiwe pesa ili waende kwa mabiashara zao. Kitu nyingine nataka kutetea watoto wa mama na persons living with disability waweze kukua wanapata matibabu kwa bure, kwa sababu hawa ndio wanajenga jamii. So kwangu mimi nitapiga kimbao mambo ya afya, mambo ya biashara na mambo ya education. Yes.
Na tunapozungumzia masuala ya elimu kidogo, hapo jana tulitizama waziri wa elimu Profesa George Magoha akiweza kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, na jambo ambalo liliweza kutia moyo zaidi ni kwamba wasichana wanafunzi wasichana wa kike waliweza kufanya vema zaidi. Kuhusiana na elimu na matokeo yaliyotangazwa hapo jana, unasema nini?
I think kulingana na elimu, sisi kama wanawake ama wasichana ama girl child tumekuwa tukiweza kukua empowered both nyumbani na bado kwa shule, na ndio unaona kwamba tunafanya vizuri kwenye shule. Mbeleni ulikuwa unaona girl child anaambiwa aachwe nyumbani akiosha vyombo, akiosha nyumba, vitu kama hizo, lakini saa hizi vile wamekuwa empowered, wamekuwa wakielimishwa that they can make it in the society, ndio unaona wanajitokeza pia na kusoma, and tunasemanga what a man can do, a girl can do better. So that is why unaona wasichana pia wamepanda juu. Lakini pia tunahimiza pia vijana pia ni watoto wetu, na pia wao wanaendelea kung'ang'ana na pia kuonekana katika mitihani yetu pia.
Kwa hivyo unadokeza kwamba masuala ya elimu utayapa kipaumbele pindi tu utakapochukua nafasi ya uongozi hapo kwenye Kenya, ajenda yako?
Yes, nitapatia kipao mbele kwa sababu niko na basari kama women rep. So nita make sure that watu wote nitakuwa ninawaita wakati ninapatiana basari na ninawa involve katika all the 17 constituencies na ninaweza kuwasaidia katika hiyo kiwango ya wao huko kwa mashinani na waweze kusoma, especially watu wale wako na shida. Ninasema katika uongozi wangu nitakuwa na offices huko chini 17, in all the 17 constituency, ili niweze kuweka mmoja wenyu ambaye anawaelewa, ule anajua mashida zenyu, ule anajua ni nani anafaa kwenda shule na hajaenda shule, kwa sababu mimi nikiketi huko sitajua ni nani ako na shida, ni nani hana shida, lakini tukiweka mmoja wenyu wataweza kunichagulia watu wale exactly wako na shida, na hao ndio ninataka kutumikia, hao ndio ninataka kupatia basari. Sitaki basari iende kwa the wrong hands, and that is why ninasema nitakuwa na hiyo ofisi ya mashinani ili tuchague hao watu, na mimi yangu itakuwa chini ya meza kupatiana basari. Kwangu mimi nitakuwa nawaita, wanakuja, napatiana, wanaona ndizo hizi pesa nimepewa za basari na ndizo hizi nimepatia kwa watoto hao wote. So kwangu mimi nitaipatia kipaumbele.
Kwa hivyo maanake unavyodokeza kuhusiana na fedha hizo za kufadhili elimu basari, inavyosema imekuwa ni donda sugu na kumekuwa na masuala ya ufisadi, mapendeleo, kwamba unampatia mtu fulani ambao unamfahamu pengine aliweza kusaidia katika kampeni na masuala kama hayo. Pengine kwa mtazamo wako, uongozi wa wanawake katika taifa hili na fedha ambazo zimetolewa kufanikisha miradi mbalimbali, unaona kwamba wameweza kuwajibika ukipiga msasa ambaye unatafuta kuweza kumtifua kivumbi?
Naweza sema kwanza kabisa sijaona mashinani kukitingizwa, kwa sababu saa hii nimepata nafasi ya kwenda huku chini kwa ground, nina meet watu kwa ground, wote wanasema hawajaweza kupata maendeleo na hawajapata any benefit kutoka ile kiti ambayo ya wanawake, na nasema hivyo kwa sababu nimeambiwa huko kwa ground. Na kitu ile ninaweza sema unaweza pata maybe kuna organized group au organized group, kwa sababu tupatie individual, sikuji kwako nikakupatia pesa, lazima watu wakuwe na vikundi. So ninahimiza watu wako kwa vikundi na wakuwe na registered vikundi, wakuwe na bank account. Hizi ni information ambayo watu wetu hawapati, kwa sababu kama leo nikakwambia nitawaempower niwapatie pesa mkikuwa kwa kikundi ambayo inafanya biashara ama mnafanya merry go round, utaungana haraka haraka na muweze ku benefit kutoka hivyo. So kwa saa hizi ninataka kuelimisha watu wakuwe na vikundi ambapo watakuwa wanapatiwa pesa. Alafu kitu jingine ile ambayo nimesikia ni eti hawajakuwa wakapatiwa, hawajakuwa wakifikiwa na basari, meaning that kuna wale wanapendekewa, kuna wale wapatiwi. Kwangu mimi nikipatiwa hiyo ushukani ama nikipatiwa hiyo leadership, nitakuwa fair to all of us, all the 17 constituency. Wale watakuwa na shida in both in education na bado pia kwa mabiashara na mambo pia ya kazi, kupata kazi. Yeah.
Kwa mtazamo wako unampa asilimia ngapi mwakilishi wa wanawake katika gatuzi hili la Nairobi ambao unatafuta uungwaji mkono kule Esther Passaris kwa asilimia 1 hadi 10 pengine ukiangazia utendakazi wake?
Kwangu mimi nitasema siwezi patia na asilimia, lakini ningesema kuna mambo mingi sana ambayo hajafanya na watu wanateta kwa ground. Wanasema wanataka anafaa kukanyaga kwa ground. Na mkisikia mwananchi wa Kenya wa Nairobi akisema una need kukanyaga kwa ground, ni kumaanisha hujamfikia. Kwa hivyo kwangu mimi ningemuhimiza kama angependa kuchukua term nyingine, which is not possible kwa sababu mi niko hapa, niko hapa ni kuchukua hiyo kiti.
Uko pale.
Ningemuhimiza watu ndio kura, watu ndio unafanyia kazi, watu ndio unawapatia hiyo msaada, sio kuketi kwa ofisi. Kuketi kwa ofisi inamaanisha unaketi hapo kama leader, kama mtetezi wao, kama mwongelezi wao. Kwangu mimi nikichukua kiti, I'll be that person. Ule nitakuwa on the run, kung'ang'ana, kujua ndio hii ni kiti nimepewa, nimepatiana pesa yote. I will start a fundraising kitty also because hii pesa ambayo tunapewa si enough. That is not money that is enough for the people of Nairobi. Mimi nitaanza fundraising kitty ambapo nitaomba watu hata wa Kenya wenyewe to fundraise tuweze kuempower au watu wako vijijini, vijana ambao wanakunywa pombe, vijana ambao wanakunywa bangi. Wanakunywa bangi kwa sababu hawana kitu ya kufanya. So tukiweza kuwa empower, kuwa train, kuwatoa katika hizo drugs, kuwapeleka rehabilitation. These are normal people ambao ukiwapatia kazi wafanye, wanafanya. Kama saizi kwa campaign zangu nimeandika vijana, wao ndio wananifanyia nini mashinani. Kwa hivyo ni kumaanisha ni watu wako na akili, ni watu wako na bidii, ni vile wajapatia opportunity. So for me the first responsibility yangu ni kuempower vijana, kuempower wamama na person living with disability. Hao ni watu wangu pia. Kitu moja ambayo watu hawaambiwi ni eti women and person living with disability wako na opportunity ya kufanya tenda kwa government. Hizi ni vitu watu wajui. Sasa unapatanga mtu maybe anakuja na kuchukua wewe juu na live na disability, anatumia hiyo certificate yako anaenda kujitajirisha, whereas wewe unaweza kuwa empowered na unachukua tenda na unakuwa unaishi maisha mazuri. So kwangu I think the most important thing is to train them ama kuwachanua juu hawajachanuliwa. Nitakuwa ninawachanua vile wataweza kufanya mabiashara, vile watasucceed na vile watatoka kwenye drugs.
Naam. Unapozungumzia kuhusiana na masuala ambayo utafanyia wakazi wa gatuzi la Nairobi iwapo utachaguliwa, kumekuwa na matatizo mengi ambayo yamekumba gatuzi hili la Nairobi, tukiangazia kero la uchafuzi wa mazingira na kumekuwapo na ile msongamano wa magari. Pengine kwa wewe utashirikiana kivipi na pengine gavana ambaye atakuwa amechaguliwa wakati huo kuweza kuhakikisha kwamba masuala haya au matatizo ambayo yanawakumba wakazi wa gatuzi la Nairobi, ikiwemo suala hili la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ambao umedokeza kwamba wanajitosa au wanajiingiza kwenye dawa za kulevya, manake wamechoshwa, wamekata tumaini na masuala kama hayo.
I think kwangu mimi itakuwa au watu ambao wanafanya kazi ya matatu na watu wa pikipiki au ni watoto wetu, na lazima sisi kama government tuweke Tuweke mikakati mizuri ili waweze kufanya kazi zao vizuri, kwa sababu mimi kama mimi labda niko na gari, natumia gari yangu personal, lakini ule mwananchi wa kawaida lazima aende kwenye hiyo matatu.
Mikakati
Lazima tu make a way that huyu mteja akitoka kwa nyumba, anatoka hapo anachukua matatu inamfikisha in the right place, from there anaenda kazini. So kwangu nitakuwa kipaumbele ya kuwork na the government ama the governor ili tuhimize na tuhakikishe that hiyo nini imetengenezwa, hiyo njia imetengenezwa mzuri.
bila shaka
Kitu nyingine kwa hao vijana na maybe the mothers, unaona kuna wasichana ambao wanapata mimba wakiwa shule ama wanapata mimba wakishatoka shule immediately. Tunataka kuwa hijack hapo, tuweze kuwachukua tuwapeleke kwa polytechnics ama tuwapeleke kwa hizi, we want to partner, tutapartner na hizi vitu za kufanya saloon, watu wa barber shops, watu wa kufanya makeup.
hizi taasisi za elimu.
Tunataka kama government ama kama mimi nitapartner na wao ili hao watoto wale wamekosa kumaliza shule waweze kuenda kwa hizo saloon, waweze kwenda kwa hizo hiyo mambo za kinyozi na maybe tu biashara kidogo kidogo tu twa kuuza ice cream na nini na nini, zinawaendeleza tu kimaisha, ili aweze kukula yeye na ako kwa mtoto kake kambako kwa hapo na aweze kulipa nyumba. Yeah.
Manake unatazamia kutafuta kiti cha wakilishi wa wanawake hapa kwenye gatuzi la Nairobi. Kwa mtazamo wako, kupiga msasa uongozi wa Mohamed Badi, mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa jiji la Nairobi, tangia alipochukua hatamu kutoka kwa Mike Sonko, gavana ambaye alibanduliwa, unaweza kusema ameweza kuwajibikia majukumu yake yapasavyo, na pengine kama bado ni masuala yapi ambayo unaona kwamba lazima aweze kukaza kamba?
I think kwangu amefanya kazi juu kwa tumeona akitengeneza huku town kumekuwa na order, mambo za matatu, mambo za amejenga bus station hapa railway, although ijaanza kufanya kazi, ameleta order pia kwa markets. Unapata watu pia wanataka kurelocatiwa kwenda places zingine. So kwangu mimi amefanya kazi na ningemuhimiza pia bado kuna ile ambayo hajaweza kufanya, kama anaweza patiwa time ingine ya kuendeleza afanye kazi, ama pia kama atampatia mtu mwingine aendeleze, but kwangu pia amefanya kazi kabisa. Yeah.
Unapotafuta kiti hiki cha wakilishi wa kina mama, pengine mtazamaji atajiuliza unatafuta kupitia tikiti kipi au chama kipi, na mtazamo wako kuhusiana na vyama vya kisiasa au kuwepo kwa miungano tofauti kuwania nyadhifa mbalimbali au kutafuta uungwaji mkono. Kwanza, chama kipi?
Chama changu ni cha Jubilee. Jubilation. Tunasema sisi ni watenda kazi.
Manake umevalia kama Jubilee.
Hata ndio nimesema tu nimevaa red, we are red soldiers, tunajiita red soldiers.
Naam.
Sisi tunatetea kiti cha Jubilee kwa sababu tunshaona kazi ile inafanya. Washafanya kazi mingi, wametutengenezea mahospitali. By the way, hospitali watu ambao wajui saa hizi, wakati Uhuru amechukua kiti, mbeleni hakukuwa NHIF, ilikuwa inalipa kitanda peke yake. Saa hizi inalipa surgery, saa hizi inalipa matibabu ya kansa, inatibu mambo za dialysis, vitu ambazo ziko very very expensive, na mbeleni hakukuwa vitu kama hizo. Kwa hivyo kwangu mimi health imekuwa key kwa kukua niko kwa chama yangu, najivunia kuwa kwa chama yangu kwa sababu President Uhuru Kenyatta amekuwa akitusaidia hapo. Kitu chengine ametengeneza mabarabara, ametutengenezea, ametengeneza masoko, ametengeneza to dispensaries, to hospitali mashinani.
Masuala ya afya ameyashughulikia.
Ama afya ameyashughulikia kabisa, na tunashukuru, na ndio sababu tunajivunia kuwa watu wa Jubilee, kwa sababu at least tunaambia watu ndio hii kazi ambayo tumefanya, na sasa sahii tunataka kuendeleza kazi pia. Yeah.
Ukitufafanulia zaidi kuhusiana na shirika hili la Fertility Kenya, maanake umezungumzia vile vile masuala ya afya. Rais Uhuru Kenyatta ameapa kipaumbele ile afya bora kwa wote. Nini ukidadavua zaidi kuhusiana na shirika hili, maanake nafahamu fika kwamba mnatatua masuala yanayohusiana na afya kwa hasa kwa kina mama na vile kina baba.
Fertility, yeah. So I think kwangu mimi mambo za fertility iko sawa kidogo, lakini juu watu ambao wako employed na government Wale ambao wameandikwa na serikali wanalipiwa fertility. Lakini kwa sasa saa hizi naona watu wale ambao sisi ni wanyonge, wale wana pesa, wako mashinani, huyo mama ambaye hawezi kulipa juu treatment ya infertility ni pesa mingi sana. So hao watu ambao wako mashinani, ningeomba government, na hiyo ndio nitakuwa nahimisha sana nikichukua hii kiti, ni eti kila mtu ahusishwe katika treatment ya infertility, kwa sababu hata insurances hakuna mtu anakubali kufanya hiyo treatment. But sasa nikiingia hapo ama nikiwa hapa saa hizi, ninahimiza government kama inaweza chukulia huo mswada wa kusaidia au wamama ambao wana live na infertility, kwa sababu kama mtu hana mtoto ana feel akiwa inferior, lakini akiwezeshwa kuweza kupata na njia yoyote ile atakuwa ako sawa. Yeah.
Pengine nini hasa kinachangia swala hili kuwepo kwa mtu ambaye pengine hana uwezo wa kuzaa, pengine tasa na kuwa gumba? Nini inachangia kwa wakati unapofanya kazi hii? Najua lazima umeweza
Kujua.
kufanya utafiti na ukafahamu masuala kama haya ndiyo yanachangia, na pengine tuweze kujiepusha nalo.
Okay. I think kwa mama mara mingi unapata hana nyungo ya mtoto, amezaliwa bila nyungo ya mtoto. So unapata watu wanamuingililia na kumbe ni hawezi kupata at all. Kuna wengine ambao wako na blockage of tube, mishipa zimefungana na hapo ndipo mtoto anatengenezeagwa. The other thing ni hormonal imbalance. For men pia unapata mara mingi unapata wanatumia blue pill ama ile inajulikana kama Viagra. Wanaenda wanatumia, wanakuwa na hiyo shida. So ningehimiza watu waweze kukosa kutumia madawa kama mjui, hata hii mambo ya family planning usitumie kabla hujaenda kwa daktari. Hiyo ma P2 don't use kabla uende kwa daktari aweze kukwambia the best family planning ya kutumia. Yeah, juu baadaye itakuja kupatia madhara. Yes.
Naona mwelekezi wangu kidogo anaangua kicheko ulipodokeza kuhusiana na ile dawa ambayo inatumika kuweza kuongeza nguvu za kiume na masuala kama, manake tumeona baadhi tu ya viongozi wenye ushawishi mkubwa serikalini, japo hatujaweza kuthibitisha, lakini tumetizama kumekuwa na tuma kama hizo kwamba baadhi tu ya watu wanatumia dawa hizo kuweza katika kuweza kufanikisha pengine masuala ya uhusiano na masuala kama hayo. Pengine tukiagana kidogo na masuala ya Fertility Kenya, shirika ambalo wafanya nalo, tumeona kwa mara ya kwanza katika taifa hili tuna jaji mkuu mwanamke ambaye anaweza kuongoza idara ya mahakama, ambapo ni asasi muhimu ya serikali ambayo wakati wa uchaguzi hasa ndio inafanya uamuzi mara kwa mara kuhusiana na maybe pengine kesi ambazo zimewasilishwa pale ambazo zinahusiana na uchaguzi, malalamiko kama yale. Pengine kwa mtazamo wako, uongozi wa Jaji Mkuu Martha Karambu Koome kuchaguliwa kama mwanamke inaashiria nini,
I think mama akiwa uongozini anakuwa ako very neutral kwa sababu ako sober in decision making, anaangalia familia kijumla. Huu ni mama ambaye amedeal na familia yake na akideal na society itakuwa na mapendeleo. Ni mtu ambaye anataka amalize kesi kama kuna, anataka haki katika kila kesi. Kwa hivyo kwangu Koome kuchaguliwa kwangu ni a plus kubwa sana, kwa sababu najua akiwa katika hiyo kiti itakuwa ni kiti ambayo atakuwa anatetea na atakuwa anaweza, hasa wanawake, especially mambo, unajua mambo za inheritance na nini, kipaumbele yako hapo hivyo.
hasa sana wanawake?
Na sasa tunasema I think the leadership yake iko sawa kwa sababu ako neutral katika kila kesi, na hujampata hata akiwa na any bad records.
Madoadoa.
Records zake zote ziko sawa. Na hata saa hizi pia anaendelea amekuja na mkakati wa kuweza kushorten hizo makesi ambazo ziko kotini. Kama mimi niko na kesi ya shamba ya over 20 years kutoka ile babangu alikufa mpaka wa leo haijaiamuliwa, na ninajua with time atakuja akimaliza makesi kama hizo. Yeah.
Asasi hiyo inahusika zaidi na masuala ya ufisadi na masuala unavyodokeza utatuzi wa mizozo ambayo inakumba baadhi ya Wakenya. Tunapoelekea katika uchaguzi, kwa mtazamo wako kuhusiana na kesi za ufisadi, manake taifa hili limekuwa kwenye ramani kuhusiana na masuala ya ufisadi ambayo Kudumaza na kulemaza uchumi wa taifa hili. Katika harakati ya kupambana na jinamizi hili, wewe wito wako ni upi hasa kwa serikali, asasi zingine ambazo zinahusika kama Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi, vile vile kuna ile afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma na vile vile baadhi tu ya mashirika ambayo yako kwenye mstari wa mbele kuweza kupambana na jinamizi hili?
I think ufisadi ni kitu ambayo inatupeleka nyuma sana kimaendeleo na kiinchi, kwa sababu hiyo pesa ambayo inaenda kwa mfuko ya mtu ingekuja itutengenezee hospitali, ingekuja itutengenezee barabara, ingekuja ituwekee pesa kwa mfuko, maybe petroli ikue chini. Waona, kwangu mimi ningependa kupigana na ufisadi kabisa, na watu wale ambao wanachukua pesa za umma, hiyo ni kitu mbaya. Na ningeomba na ningehimiza watu wapiga kura wakuwe key sana kuangalia ni nani ambaye amehusishwa katika jambo lolote la ufisadi. Waangalie hilo jambo sana, na tena pia tuangalie kuna wengine pia wanakuja kuharibia watu jina. So pia waangalie mambo yote mbili. So unaweza kuwa maybe unasimama, unakuja unapigwa na kitu, kumbe hakuna kitu kama hiyo. So kitu kama mtu amekuja na amekuwa prosecuted na amekuwa kwa ufisadi, then huyo that is not a right person ya kusimama kiti chetu. Na watu nawahimiza tena na tena wasijaribu kupigia mtu kama huyo. Yeah.
Kwa sasa kampeni zinaendelea kupamba moto. Wewe tayari umedokeza kwamba uko kwenye kampeni na tumeona semi za chuki zikisheheni sana kutoka kwa baadhi ya viongozi. Tunafahamu fika kwamba kuna ile tume ya uwiano na utengamano NCC ambayo inapambana na wale ambao wanatumia matamshi ya uchochezi. Kwa mtazamo wako kuhusiana na wale wawaniaji mbalimbali, iwe katika kiti cha urais, kiti cha ugavana, useneta, wakilishi wa kina mama, kiti cha wakilishi wa wadi, pengine kuhusiana na semi za chuki ambazo zinatokota hasa kwenye mikutano ya hadhara?
I think kwangu mimi ni vibaya sana kwa sababu mtu ambaye anaenda kwanza kutusiana, mtu anaenda kuongea vibaya juu ya mtu mwingine, hiyo si vizuri, kwa sababu vile unafanya una fire up watu kwa ground, kwa sababu watu wako na amani, wamekuwa wakiishi vizuri. Before politics tumekuwa tukicheka, tukiongeleshana vizuri. Saizi wakati wa politics tunaanza kuchukiana, ati juu wewe uko kwa hii side, uko kwa hii side. Na ukiangalia vizuri unapata ni hao ma leaders ambao wanatupatia hizo machuki, ni hao wanatusi ma leaders wetu. Kwa sababu mimi sitaketi chini nione Uhuru akitusiwa na mimi niketi chini, nita fight back. Unaona? So kitu ile ningehimiza ni responsibility ya president wetu Uhuru Kenyatta, responsibility ya Raila Amolo Odinga na responsibility ya Ruto ku take care ya watu wao wale wako kwa ground. Kwa sababu if they don't take care watu wale wako kwa ground, then it will mean itakuwa inatuharibia jina yetu sisi ambao tunavaa hizi vitu na ambaye kwa common wananchi ambao wako kwa ground. Kwa sababu siasa za chuki na matusi haziendi mahali. Unaniona? Kwa hivyo saa hizi ningesema watu wajifunze, na hii ninasema politics ya hii mwaka ni rahisi sana. Watu wajichune masikio na wajifunze. Because leo 2017 mimi nilikuwa kibao mbele nikipiga Raila Amolo Odinga nikisema nini Jubilee tosha. Mimi ni Uhuru na Ruto. Saa hizi nini inafanyika? Nimeenda ipande ingine, mimi ndio nina support nani? Raila Amolo Odinga nikisema yeye ndio anachukua kiti. Lakini hiyo imetufundisha aje? Imetufundisha hakuna permanent enmity. Kwa nini? Kwa siasa. Mimi mwenyewe napigana kiti cha women rep, lakini niko na wa women rep wangu tunaongeleshana hapo kando. Lakini wewe ukikuja hapo ukisema yeye Cecilia, Cecilia ni yetu nataka, alafu unapiga ule enemy yangu, haisaidii. Wewe unajua siri ni kura yako ni siri yako. Wewe kuja unichekeshe, chekesha mwingine, chekesha mwingine, saidika kama unasaidika.
Zungumzia maswala.
Zungumzia maswala, kila mtu akuje akupatie. Lakini by the end of the day pale hivyo ukifanya tick utakuwa peke yako. Kwa hivyo ningesema hii siasa ya kutupigia siasa mbaya wachaneni nayo, ama kwenda kupigana ama kutusiana ati juu wewe una support huyu na uta support huyu. Hapana, hiyo hatutakubali. Sisi ni wapenda amani na tunataka peace katika hii election.
Tukiwa kwenye muktadha huo huo kuhusiana na semi za chuki, Tume ya Uwiano na Utangamano NCC, kwa mtazamo wako imeweza kuwajibikia majukumu yake ipasavyo? Kumbuka kwamba hapo awali hivi majuzi Tume hiyo imekuja na majina ya wale viongozi ambao hawastahili, yani majina ya viongozi ambao wanatuhumiwa na kesi za kujibu kuhusiana na semi za chuki, na vile majina ya baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiendeleza kampeni zao lakini katu hawatumii semi hizo za chuki. Pengine kwa mtazamo wako imeweza kuhakikisha kwamba tunapoelekea katika uchaguzi swala hili ambalo linaweza kuwachochea Wakenya kuzua rabsha, kuzua ghasia katika taifa hili linaweza kukabiliwa vilivyo?
Ningesema NCC wange come up na way ya kutrain aspirants. Unaona, kama mimi nasimama mara ya kwanza katika hii kiti, angeita aspirants waambie, ukisema hivi useme hivi, tutakuja tukushike. Kwa hivyo unafaa kuongea peace, unafaa kuongelesha watu vizuri, kwa sababu wengi, wengi wale wako huko nje hawajui, wao wanajua kutusiana ndio kupata kiti. Lakini tukitrainiwa na tuambiwe adhabu zile tutapata, nadhani watu wataepusha mambo ya kupigana na matusi. Unaona, na pia wale ambao wanatusiana wachukuliwe hatua ya kisheria, waweze kupay for their sin, kwa sababu huyo mmoja akishikwa kisheria, wale wengine wote wataogopa. Lakini tukiona maybe leo tumetusi mtu, hiyo kitu imeishia, mwingine anatusiwa, hiyo kitu imeisha, hata mimi nitatusiana juu hiyo kitu itaisha. Unanielewa? So they need to be very strict in terms of, kwa sababu hakuna haja mtu mmoja aharibu mamilioni ya watu Kenya mzima. Afadhali huyo mmoja achukuliwe, apewe nidhamu ili watu wote wakuwe saved. Unaona? So kwangu mimi ningesema wanafaa
Wahimiza.
kuwahimiza na kuwafundisha umaana ya kukua hawaweki motisha watu wapigane ama kutusiana.
Naam.
Yeah.
Mwelekezi wangu anaarifu kwamba muda tayari umeshatamatika. Ukitizama kamera nambari 2, pengine zungumza na wakazi wa gatuzi nambari 1, naarifiwa wakazi wa gatuzi na Nairobi wapatao 2,505,199 ambao wamesajiliwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, na vilevile uongozi wa wanawake vilevile ukiangazia. Sekunde 30.
30. Kwa majina naitwa Cecilia Karanja, nawania kiti cha Women Rep na ninataka kuchukua hii kiti ili niweze kuwa mtetezi wenyu. Mimi katika uongozi wangu nitaimarisha that education mtakuwa nayo, nitahakikisha that biashara zenyu mumepata, nitahakikisha nitakuwa mtetezi wenyu, nitahakikisha that hakuna kitu ambayo inawa affect kama wamama, watoto na people living with disability inawa affect tena. Hii ninatoa ilani kwa kila mtu ambaye amekuwa akinyanyasa hao watu that Cecilia Karanja anakuja, na akikuja sitakubali tena. Hii ndio inakuja kuwa mwisho. Mambo za kupigwa katika ndoa, mambo ya kukua umenyanyaswa kama mwanamke, hiyo inakuja kuisha. Mambo ya watoto kukosa kusoma, hiyo inakuja kuisha, kwa sababu Cecilia Karanja anakuja kuwa mtetezi wenyu.
Bila shaka natumai kwamba wakazi wa gatuzi la Nairobi wameweza kupata wito huo na kila laheri katika kinyang'anyiro hicho cha kiti cha wakilishi wa wanawake, na vilevile asante sana kwa kuweza kujinafasi kuja kwenye kitengo hiki kuzungumza na Wakenya masuala ambayo yanatikisa taifa hili. Mtazamaji, sana ikizidi sana huwa ni vibaya sana, nami sitaki kusema sana kufikia hapo. Bila shaka ndio nafungasha vilivyo vyangu na kung'atuka studioni. Nimekuwa nikimhusisha Cecilia Karanja ambaye ni mwanzilishi wa wakfu wa Fertility Kenya na ambaye vilevile amejitosa kwenye ulingo wa siasa kwa mara ya kwanza kutafuta uungwaji mkono kwenye gatuzi hili la Nairobi kwa kiti cha ubunge gatuzi la Nairobi. Kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kufanikisha Tamrini, mimi naitwa Timothy Kipnusu nikukuletea taarifa hizi ya Tamrini kwa niaba ya mwenzangu Nancy Okware. Namuona mwenzangu Bentro Njue upande ule mwingine wa studio yuko standby tayari kukufahamisha yanayojiri kote ulimwenguni na hata hapa nchini kuhusiana na masuala yanayoitikisa taifa hili na ulimwenguni kote. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Ann Wangechi. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukutane siku nyingine na kutakia adhuhuri angavu. Kwaheri.